Karibu sana, hii ni AyoTV Exclusive. Siku kadhaa zimepita, kulikuwa na taarifa za msanii wa Dance Tanzania ALLY CHOKI kwamba amelazwa hospitali ya Bugando na anaumwa, na tulipata taarifa kwamba yuko hali yake sio nzuri sana kivile, lakini tukasema sio mbaya, AyoTV Exclusive tukamtafuta meneja wake ambaye kama tunavyofahamu hivi karibuni kama mwezi mmoja unaenda kupita, ALLY CHOKI alisainiwa rasmi kurudi Mwanza na akahamishia makazi yake Mwanza kutokea Dar es Salaam. Tunaye kwenye exclusive interview meneja wa ALLY CHOKI kwa upande wa Mwanza. At least atuelezee kidogo hali ikoje na zile taarifa ni za kweli ama ni nini. Ni kwenye exclusive interview na AyoTV. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo fresh kaka.
Safi, heshima yako bwana. Ndio. Kwanza kabisa Watanzania wakufahamu kabla ya yote.
Ndio, kwa jina naitwa Ramadhani Maganga. Ni meneja wa Villa Park, lakini ndio meneja wa bendi wa Super Kamanyola. Kama vile ulichojitambulisha, ni meneja wa ALLY CHOKI.
Okay, kulikuwa na taarifa za ugonjwa wa ALLY CHOKI na tukapata taarifa kwamba hali yake sio nzuri na amelazwa hospitali ya Bugando. Taarifa hizo zikoje?
Hizo taarifa zimezagaa kwa tofauti tofauti, lakini ni kweli anaumwa. Na hivi sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu, ni ana afya, anaendelea vizuri, ana afya njema, yuko nyumbani.
Na labda alikuwa anasumbuliwa na nini?
Kwa hilo swali siwezi kulijibu alikuwa anasumbuliwa na lini, kwa sababu siri ya maradhi ya mgonjwa ni daktari na mwenyewe anaweza kufikia akatoa ikifikia wakati, na ipo siku atatoka kwenye public yeye mwenyewe, ataita vyombo vya habari na atazungumzia hicho kitu.
Kaka Rama, tunafahamu hatukuwa tumepanga, tumekutana tu hapa, ukasema kwa heshima yako, ukasema at least tuzungumze machache, at least tuambie, maana wewe ni meneja wake. Pengine labda unafahamu hata ugonjwa ulikuwa unamsumbua au ulimfanya labda awepo hospitali kwa muda fulani hivi.
Narudia tena kwenye misingi yangu ile ile. Kwa muda mrefu watu walikuwa wanatafuta habari kujua anaumwa nini, lakini nataka kuahidi kwamba muda si mrefu yeye mwenyewe atakuja kutoka hewani kusema alikuwa anaumwa nini, na si vyema kumzungumzia mtu maradhi ambayo yeye anajua ni siri ya daktari na kwake yeye mwenyewe. Ila aliendelea vizuri na alikuwa hospitali kwa anaumwa na alipumzishwa kwa muda mfupi na ameshatoka hospitali kwa mitaani. Kwa hicho nataka kuzungumza kwamba anaumwa nini, alikuwa ni mgonjwa na maradhi ni siri ya daktari na mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo akifika siku ambayo ya kuweza kutambulisha kwenye umma kusema anaumwa nini, kwa sababu ni yeye na yeye anayo furaha ya kuzungumzia, na tulizuia hiyo kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba atakuja kuzungumzia mwenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi ni hicho.
Na labda pengine alikaa hospitali kwa muda gani?
Isiyopungua kama siku 8 hivi.
Na sasa hivi tangu arejee nyumbani tayari ameshaanza kazi zake za muziki na nini?
Hapana, hajaanza kupanda jukwani, lakini yuko nyumbani anafanya mazoezi, na ushauri wa daktari wake alimpa kwa muda, kuna muda aliyompangia kwamba asifanye kazi kwa muda huo mpaka atakapofikia kukava kupata afya yake. Na kingine tunasema nataka kutoa shukrani kwa madaktari wa Bugando kwa usimamizi wao, na kingine nataka kuwajulisha tu Watanzania wapenzi wa muziki wa dance kwamba waamini kwamba mwanamuziki wao ALLY CHOKI sivyo walivyokuwa wanaelezewa kwenye public za media kule kwamba yuko ICU, yuko hatari sana, mbombieni. Kweli alikuwa anaumwa na dua jambo la kawaida, lakini yuko mikono salama kwenye management ambayo inajitambua na yuko strong, na kwa muda si muda mrefu atatoa kibao chake ambacho kitauzungumzia uasilia wa maisha yake mpaka alipofikia hivi sasa.
Na kwa nini kama management hamkuwa tayari kutoa taarifa kwamba ni kweli anaumwa? Nini kilikuwa kinafanya moyo wagumu kiasi hicho?
Unajua tatizo moja linalojitokeza kwa hivi sasa kwamba utandawazi unao una vitu vingi. Unapoweza kuzungumza neno moja au kumpa mtu fursa kwenda kupiga pia sehemu moja, huwa anaongeza na vinakshi vya kwake ambavyo vinakuwa sio vitu vizuri kwa mgonjwa anapopata kuwa mzima kuja kuvuta vile vitu viko mitaani. Lakini tumejifunza, mfano tutakuwa kuna blog moja hatuwezi kuisema ni blog gani. Unaweza kuona ilichokifanya. Ilipata habari tu kwamba yuko sehemu fulani, ikapiga picha XU nani sehemu nyingine tofauti na sehemu nyingine, ikaonyesha taarifa habari ambayo inawadaa watu wengine kukaa katika attention kwa ndugu zake, familia, si vyema. Lakini management yenyewe ya Villa haiko katika mazingira ambayo ya kuweza kwamba kuchukua maradhi ya mtu kuyafanya kama entertainment. Kwamba maradhi ni sisi tunajua ni ibada, na mtu kuugua kwake ni kujifunza, afu ni siri ya mtu. Tulikuwa tunatoa taarifa kwamba anaumwa, lakini wenyewe wanataka kujua anaumwa nini. Na swala la kumwa anaumwa nini ni siri ya mgonjwa na daktari.
Lakini watu walisema kwamba anaugua kisukari. Hizo taarifa vipi? Zinaweza kuwa za kweli kweli?
Kisukari ni maradhi na yeye ni binadamu, inaweza kawa kweli alikuwa anaugua kisukari. Na siri ya kujua kama anaugua kisukari ni mwenyewe mgonjwa na daktari mwenyewe.
Sawa, lakini unawahakikishaje watu kwamba sasa hivi atakuwa labda tayari, yani maradhi aliyokuwa anaumwa amekwenda kupona, kwa hiyo anaweza akarudi kwenye kazi yake ya muziki?
Ya kwanza mimi nataka kurudia sentensi yangu kwanza kuwashukuru wapenzi wake wa ALLY CHOKI kwa utulivu waliokuwa nao, ndugu na jamaa kwa matatizo waliopata kisaikolojia kutokana na msongamano wa vyombo vya habari vilikuwa vinaandika, na kuahidi wapenzi wa Super Kamanyola kwamba ALLY CHOKI yuko Mwanza na mwanamuziki wa Super Kamanyola na ataendelea kubaki kuwa Mwanza. Hii habari kwamba yuko Muhimbili, hapana, yuko Mwanza. Na muda si mrefu ataita waandishi wa habari, atazungumza nao na atazindua kibao chake kipya ndani ya Super Kamanyola. Kwa hiyo wakae mkao wa kula tu.
Na ana siku ngapi tangu ametoka hospitali ameruhusiwa?
Leo na kama siku ya 5 hivi.
Sisi tunamtakia kila laheri na Mungu amjalie apone mapema.
Inshallah. Nashukuru sana kaka.